Ongezeko la wagonjwa wa saratani mbalimbali Tanzania ni jambo linalotia wasiwasi wa Tanzania. Saratani ya kizazi ya wanawake, saratani ya matiti, utumbo na nyingine nyingi. Wataalamu wanasema kutokugundua mapema saratani ni miongoni mwa vikwazo vya matibabu vya ugonjwa wa saratani. Daktari bingwa Harris Mapande kutoka hospitali ya Ocean Road anasema mtaji wa kwanza wa binadamu ni kuijua afya yake kwanza kabla ya mipango mingineyo.
Chakula unachokula kiwe kina mboga mbili au tatu, na kiwe kina matunda, na kiwe kina juice natural, kuepuka matumizi ya juice ambazo sio juisi hizi za viwandani tunaepuka, kwa sababu sukari ile ya juisi ya viwandani tafiti inaonyesha kwamba inachochea kuleta sana ugonjwa wa saratani.
Tafiti zinaonyesha kuwa baadhi ya vyakula, unywaji pombe uliopitiliza na matumizi ya tumbaku ni miongoni mwa vichocheo vya saratani, licha ya watu kuwa na mapenzi makubwa na vitu hivyo.
Mfumo wa maisha ambao kila tunaishi, napenda kuzungumza vitu viwili. Mfumo wa maisha ni kwa maana kwamba maisha ambayo yatakuwa ni ya kufanya mazoezi, maisha ambayo yatakuwa ni kula chakula kilichokuwa bora, sio bora chakula. Wanasema a well balanced diet. Kwa hiyo nidhamu hii tukiijenga itaweza kutuepusha sisi kupata na maambukizi ya saratani.
Shirika la Afya Duniani WHO linasema ugonjwa wa saratani ni miongoni mwa magonjwa hatari zaidi duniani, na mbadala wa dawa yenye thamani kubwa ni tahadhari anazopaswa kuchukua mtu kabla ya matibabu. Kwa mujibu wa shirika hilo, mwaka 2020 idadi ya watu inayokaribia milioni 10 walifariki na ugonjwa wa saratani.